Genk. Alipokwenda Genk, kwa mujibu wa mitandao au taarifa ambazo ni rasmi, yani historia ya transfer yake, aliondoka TP Mazembe tarehe Januari tarehe 29 2016 kwenda Genk.
Ndio.
Januari 20 akasaini Aston Villa. Sasa tuanzie hapa TP Mazembe kwenda Genk.
Kwenda Genk.
Sasa sio mimi, watu wa Genk wenyewe wanaweka hapa, wamemuuza, wamenunua kwa TP Mazembe euro 800,000.
Information zao. Ndio. Ni ukweli.
Ukisoma kifungu cha 5 cha mkataba kati ya Simba na TP Mazembe, TP Mazembe wanataka watulipe 20%.
Hapo hapo subiri Bwana Rage. Mwakasonda, hapo kifungu cha 5 unacho hapo.
Ya kifungu cha 5 ninacho kimsingi, na kama anavyozungumza Mheshimiwa Rage hapa, kama mkataba huu ni valid, maana nimeona imekuwa tested, umesainiwa na rais wa Simba kipindi hicho ambaye ni Mheshimiwa Rage, kipindi hicho akiwa ni mheshimiwa mbunge.
Yeah.
Na kama tunafahamu mheshimiwa mbunge ni mtu ambaye anatunga sheria.
Yeah.
Alikuwa na heshima yake sana, na heshima yake mpaka leo, kwa sababu ni mtu ambaye ametungia sheria nyingi kwa miaka 5 ambaye alikuwa bungeni. Lakini pia kuna witness alikuwa katibu wake ambaye ni wakili namfahamu. Lakini pia imekuwa tested na wakili. Kwa ni mkataba ambao uko valid kama ndio huu ambao nauona hapa. Kipengele cha 5 kinazungumza kwamba Simba atapata 20% ya kipengele neno zuri la kisheria ambalo limezungumzwa. Sijui aliumba bwana Mheshimiwa Rage au wakili wake, onward sale.
Onward.
Onward sale wamezungumza. Onward sale maana yake kwamba popote itapouzwa kutoka 1 kwenda 2 kwenda 2 kwenda 3, Simba watapata 20%. Nazungumza sasa hapa professionally kama mwanasheria.
Naomba urudie vizuri sana hapo kwenye hiyo onward.
Hapa nazungumza kama professional, kama mwanasheria msomi nguli, kwamba Simba watapata 20% popote atapouzwa, onward sale, onward sale kutoka Mazembe kwenda klabu nyingine yoyote, any other club.
Yeah.
Wamezungumza kizungu hapa, any other club.
Any other club.
Simba watapata 20%. Ndio mkataba wa mwanzo kabisa kutoka Simba kwenda Mazembe kwa mujibu wa mkataba huu ambao rais wakati huo Mheshimiwa Rage alikuwa ameingia nao. Lakini pia wameambiwa Simba ya kwamba Simba wanachotakiwa
Kule
watataarifiwa tu walete invoice. Anasema and any other club, sio 20% onward sales of the player and will inform Simba Sport Club, so Simba Sport Club can raise invoice with all necessary information.
nataka
Kwamba anauzwa kama alivyozungumza kutoka Simba kwenda kutoka Mazembe kwenda Genk, necessary information kwamba na ile kiasi alichozungumza Mheshimiwa Rage kiasi kadhaa.
20% ya hii 800,000.
Sasa necessary information kwamba ameuza shilingi ngapi, Simba wanakata ile 20%, ametoka Genk kwenda Aston Villa.
Yeah.
Coach very technical. Mimi nafikiri kama mkataba huu ni valid kwa kweli, pongezi sana kwa Mheshimiwa Rage na wale wote waliofanya jambo hili. It's very technical.
Kabisa.